Utatu Mtakatifu huwa ina maana gani?
Ya ule utatu utakatifu ni watu watatu watakatifu ambao Mungu anatumika nao. Katika Mungu moja kuna watu watatu watakatifu. Na hao watu watatu watakatifu wana majina. Kuna mmoja anaitwa Musa na mwingine anaitwa ni Yesu na wa mwisho anaitwa ni Tata wa Iselelwa Uvumi na Kubafu.
Uvumi na kubafu.
Ya.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ya huu hali gani mpenzi wa Sadi TV, mimi nazungumza hapa ni Dan Official. Nyuma kamera ni mtu asiyejulikana bana ambaye amesababisha kuweza kuweka mwanga kwenye hali yake ya kawaida kabisa. Na hapa tupo na viongozi pamoja na watu ambao wanacheza kwenye performance ya sherehe hapa ambayo ipo kwenye macho yetu ya tarehe 1 mwezi wa 8 ambao ni wa Malkia. Lakini sasa tunataka tuweze kuzungumza nao kuweza kujua labda wanajiandaaje kuhusiana na sherehe hiyo hapo ambayo sio mbali tena, ni hizi siku karibuni. Bana, tuongozane ili kuweza kujua mengi zaidi. Habari za jioni kaka.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina mimi naitwa Chabengana Subi Sistari Katrevenjiga.
Mbona majina mengi?
Ya, ndo majina yangu ambayo yanajulikana.
Jina halisi la familia unaitwa nani?
Jina halisi la familia naitwa Hamisi Esube.
Hamisi Esobe.
Ya.
Kutokea kwenye kijiji gani?
Mimi natokea kwenye zone ya 6 kijiji cha ON. Ya, ndo nyumbani.
Kwa hiyo unatoka zone ya sijui ya 6 kule kuja hadi huku zone ya 11, 14.
Ya 6. Ya.
Kwa nini sasa labda?
Asante sana. Nimetoka nyumbani, nimekuja huku kwa ajili ya mazoezi ya maandalizi ya mkutano wa mwezi wa 8 tariki 1. Kwa hiyo ni mkutano wetu wa sisi wa Malkia wa Ubembe dunia mzima. Kila mtu anajiandaa kwa ajili ya mkutano huo.
Basi ngoja kwanza nigeuke upande wa pili maana tupo na mwingine hapa, tusikae kinyonge. Mambo vipi?
Poa.
Sogea hivi kaka. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Flower.
Flower. Jina halisi la familia unaitwa nani?
Maua.
Maua. Naona upo kwenye safu ya mbele pale. Katika wale ambao wanacheza kwenye mstari wa mbele na wewe upo. Vipi labda kwenye mazoezi huwa unachukua kama siku ngapi kuweza kukariri zile dance?
Siku moja.
Siku moja. Du! Shule vipi labda ushamaliza?
Bado.
Labda kwa upande wa ndoa.
Ndoa, yani nilikuwepo kwenye ndoa. Nikatoka.
Ukatoka. Watoto wangapi ambao uko nao?
Mmoja.
Mmoja. Vipi labda ukitoka nyuma hapa mazoezini, ukifika nyumbani, kauli ya kwanza kwa mama huwa ni kauli gani? Huwa ni kauli gani? Basi njoo nikuulize. Changamoto gani ambayo unaipata ukiwa mazoezini, labda mikakati ambayo viongozi wenu wamejiwekea kwamba ukifika mazoezini nyuma una adhabu hii hapa, labda ushakutana na changamoto kama hizo?
Ndiyo.
Kama hivi.
Kushota maji.
Hiyo tu. Hakuna changamoto nyingine tofauti na adhabu ya kuchota maji?
Hapana.
Hakuna adhabu zingine ambazo wewe unazitoa?
Nakunywa maji.
Unakunywa maji. Kwa hiyo ukijaza tumbo utaweza kucheza?
Hivyo hivyo.
Unaweza kucheza hivyo hivyo? Aisee. Anasema kwamba katika changamoto ambayo anaipata labda kwa adhabu, akipewa adhabu labda kunywa maji anakutana na changamoto kama hiyo. Lakini amesema kwamba kuna zingine ambazo zimejificha lakini hatuzijui, labda tuongee na kiongozi ambaye anaweza akatuambia chochote kile ambacho huwa kipo, labda kuna mikakati ambayo wamejiwekea wenyewe kama wenyewe. Bana, nageuka kwanza upande wa pili. Kaka, nataka uweze kutuambia kwanza kuhusiana na hiyo sherehe ambayo ipo hapa mbele zetu tarehe 1 mwezi wa 8, kila siku aidha kila mwaka huwa mnasherekea. Vipi labda ilitokea aidha kuna sababu gani ya nyie kusherekea tarehe 1 mwezi wa 8?
Ya, sababu ni moja tu. Tunasherekea tarehe hiyo, ni tarehe ambayo tulimpokea Mungu kupitia mwili wa mtu ambaye anaitwa Alimasi Bolangi Ese. Akatangaza ujio wa Mungu hapa duniani. Na ndio maana tunasherekea hiyo tarehe na mwezi huo. Ya.
Kwa nini mnasema Utatu Mtakatifu huwa ina maana gani?
Ya ule utatu utakatifu ni watu watatu watakatifu ambao Mungu anatumika nao katika Mungu moja. Kuna watu watatu watakatifu. Na hao watu watatu watakatifu wana majina. Kuna mmoja anaitwa Musa, na mwingine anaitwa ni Yesu, na wa mwisho anaitwa ni Tata wa Iselelwa Uvumi na Kubafu.
Uvumi na Kubafu.
Ya.
Labda niulize kwa upande wa Wakristo huwa wanasherehekea na wenyewe wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwenu ipo hiyo?
Ya, sisi tunaitambua kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, ambaye ni haya majina ambayo nimekutajia. Ndio pia kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu, ambaye Mungu Baba ni Musa, ambaye alionekana katika kipindi cha kwanza kwenye kitabu cha Agano la Kale. Mungu Mwana alionekana ni Yesu kwenye kitabu cha Agano Jipya. Na Mungu Roho Mtakatifu ni Tata wa Iselelwa, alionekana katika Agano la Milele.
La Milele.
Ya.
Katika hao mitume, maana mnasema kwamba na yeye ni mtume, alikuja na kitabu gani?
Ya, kitabu ambacho alichokuja nacho kinaitwa Cahier de Communication.
Na kwa nini iwe Cahier de Communication isiwe Biblia?
Yenyewe ni Biblia kwa sababu tunaita kwamba ni Agano la Milele. Kuna Agano la Kale, kuna Jipya na kuna la Milele. Na lile la Milele ndo kile kitabu cha Tata wa Iselelwa.
Oh. Kuna tofauti gani kati ya wa Malikia na wa Dominere?
Ya, utofauti upo tena mwingi sana. Kwa sababu kwanza sisi tunavaa nguo za kijani pamoja na nguo nyeupe. Cha pili sisi tunavaa picha ya baba. Cha tatu sisi tunavaa kofia nyeusi. Ile ni kuonyesha alama kwamba Mungu ameshuka kwa watu weusi. Yaani huo kwanza ndo utofauti ambao uliopo, na utofauti wa pili ni kwamba wao wanaitwa wadominere, sisi tunaitwa wamalikia wa Ubembe.
Kwa hiyo kuna utofauti tayari hapo.
Ya, kuna utofauti mwingi sana.
Labda tukienda kwenye upande wa kuzika, mazishi, kuna utofauti na kwenyewe hapo, labda hao wanawekaga mwili wao wanaenda kupeleka kanisani, unalala sijui siku ngapi, alafu ndo wanazika.
Ya, hata kwenye upande wa kuzika kuna utofauti mwingi sana. Kwa sababu sisi tuna sala zetu huwa tunasali. Ila na wao pia wana sala zao ambazo wanazisali. Kwa hiyo hapo kuna utofauti tu wa zile sala na kuna utofauti pia wa nyimbo zipo. Yaani huo ni utofauti mwingi sana ambao upo. Ya.
Zile roho ambazo huwa zinashuka huwa zinakuja na taarifa gani kutoka huko ambako labda Mungu wa tatu aliendaga?
Ya, zile roho huwa zinatuletea ujumbe, na zile roho ndo zilileta ujumbe wa ujio wa Kristu hapa duniani. Na zile roho si roho zingine, bali ni wale watu ambao tulikuwa tukiishi nao, ambao tulikuwa nao imani moja. Na wakatuacha kimwili, lakini kiroho wanaishi paradiso, na ndo wanakujaga huku kwetu kuja kutuambia taarifa za kule paradiso. Na wale ndio walinzi wetu wanaotulinda usiku na mchana.
Ikiwa labda mtu apandishi anakuwa sio malikia au?
Hapana, sio kwamba eti kwa sababu zile roho hazikupandi ndo wewe sio malikia, hapana. Si kila mtu ambaye ana kipaji cha kupandwa na ile roho. Ina maana kanisa yetu sisi tuna vipaji tofauti tofauti. Kuna mtu ana kipaji cha kuimba, kuna mwingine ana kipaji cha kupandwa na ile roho, kuna mwingine ana kipaji cha kucheza, hivyo na hivyo. Yaani tunagawana vipaji. Yeah.
Kwa hiyo ruksa kucheza.
Yaani kucheza ni ruksa. Kama kawaida imeruhusiwa na Tata wa Israeli kwamba mchezee Mungu wako kwa vinanda na vinubi.
Kwa hiyo ndo vinubi vile ambavyo mnagongaga nga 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 nga.
Ameruhusu. Yeah. Yeah, ndio hivyo hivyo.
Du, I say. Wewe unachukua siku ngapi kuweza kutengeneza wimbo, aidha kupika wimbo ili kuweza kuwaletea dada zetu ambao huwa wana perform pale mbele?
Ya wimbo nautengeneza kwanza kwa siku moja, ila mimi pia nachukua muda wa ule wimbo ni ujue kwanza mimi. Nikishaujua mimi ndo nawaletea huo wimbo na wafundisha, na wao pia wanajua, na tunaendelea na mengine.
Kwa usikivu labda wa wachezaji wako wale ambao wana perform, wanachukua kama miezi mingapi kuweza kukariri wimbo ambao umeuandaa wewe?
Ina maana inategemeana na mtu ambaye anayefundisha wimbo. Mimi kama mimi nikifundisha wimbo nahisi kwamba ni siku moja au siku mbili wanaukalili wimbo. Yeah.
Na kuna walimu wangapi ambao wanafundisha pale? Maana niliona kuna wengine ambao wapo upande wa keyboard, kuna wengine ambao wapo kwenye upande wa ngoma na ambao wamehusika kabisa na mic. Labda kuna walimu wangapi hapo?
Ya, kwa sasa hivi pale kuna mwalimu ni mmoja tu ambaye ni mimi. Ndio mwalimu ambaye yuko pale. Ila tulikuwa baadhi walimu watatu, ila wawili wamesharejea nyumbani Kongo, wapo Kongo. Ila mimi ndo nimebaki na mzigo wa kundi.
Tutarajie kitu gani katika hiyo tarehe 1 mwezi wa 8 ambayo ipo hapa mbele yetu? Tutarajie kitu gani kutoka kwenu?
Ya, asante sana kwa sababu haya maandalizi ambayo tunayafanya hapa ndo haya tutakayopeleka mpaka kule.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba andaeni kila kitu, njooni mkaone viuno nini, kila kitu mtakiona.
Mauno.
Yes, unaona mpaka kina dada hapo gisi alivyo. Hivyo hivyo na ndo gisi utakavyomuona hata kwenye kibanda kule.
Kwa hiyo inaruhusiwa kuja umevalia nguo ambayo imebana lakini
Yaani wewe vaa tu, wewe vaa nguo ambaye imekushika fresh.
Vaa ujuavyo.
Ukiingia pale yani kila mtu anakukaba macho, basi haina shida. Wewe vaa tu ila ucheze tu vizuri.
Kwa hiyo mwanamke akija labda kanisani akiwa amevalia nguo ambayo inaonyesha maumbile labda nguo ya ndani kuna kuwa na labda kwa upande wenu nyewe viongozi huwa mnafanya kitu gani ili kuweza kumstiri aidha kumpa adhabu yule mtu?
Ya, hapana, si kwamba eti anapewa adhabu, ila tu anaambiwa kwamba wanaita chemba, wanamwambia kwamba bana, hiyo nguo ambayo umevaa haipo sawa. Kwa hiyo ni lazima tu unaenda ukabadilishe ili uvae nguo nzuri, kwa sababu hiyo ambayo umevaa inaonyesha mambo mengine ya ndani na ni kitu ambacho sio vizuri vitu vya ndani vya mwanamke kuonekana. Ya, hapo tunampa tu ni ushauri basi, ila hamna cha adhabu. Ya.
Kwa wale madedansa aidha watu ambao wanacheza wanaruhusiwa kutongozana wao kwa wao?
Ya, lazima mtongozane kwa sababu hauwezi ukaoa bila kutongoza. Na huwezi ukaolewa kama hujatongozwa. Kwa hiyo ni lazima watongozane, lakini wawe yani wakae kwenye mkao wa kusema kwamba sisi tunatongozana lakini tutaoana. Sio kutongozana ile ya kufanya usharati, hapana. Ukibainika kwamba mnatongozana kwa kufanya usharati, sheria itafata mkondo wake. Ina maana hapo unatakiwa utengwe kwenye kanisa, utolewe nje ya kanisa, yani mmefanya usharati. Lakini kama mpo katika njia sahihi, mnaweza mkatongozana na mwisho wa siku mkaoana, mkawa mme na mke, mkazaa watoto.
Ndio.
Yeah.
Shukrani sana kwa muda wako, lakini swali la mwisho, labda mmejitengenezea mazingira gani kwenye familia, kwenye kanisa yenu kwamba mnatakiwa mtu ambaye yupo kwenye kanisa labda hawezi kuoa mwanamke kadhaa, aidha wanawake kadhaa, wanawake watatu, wanne, watano na kuendelea?
Ya, sisi tumeruhusiwa na baba kwamba tuoe wanawake kadri na uwezo wako.
Kwa hiyo kama ni 11,
Kama ni 11 oa, lakini sasa kuna mikakati ambayo ipo. Mikakati ni kwamba ukichukua mwanamke lazima nenda kwanza ukatoe mahali kwao na yule mwanamke. Ukitoa mahali hapo una ruksa la kuoa mwanamke mwingine.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukishatoa mahali tu imeisha.
basi Yeah.
I say. Mimi nimeipenda hiyo kwa sababu mali yako ndo kujichukulia jiko, na jiko ni nyingi sana ambao mauno yake bana wanakatika vilivyo. Dada, nimalize na wewe sasa, narudi kwake. Ila amesema kwamba bana yeye atazungumza siku hiyo ya sherehe yenyewe. Maana bana kama upo mbali basi fanya kama unasogea hivi uweze kuja kuangalia sherehe yenyewe. Itakuwa tarehe 1 mwezi wa 8 huu hapa ambao tupo nao. Watafanya vizuri na huwa wanafanya vizuri, na umesikia kaka jinsi alivyozungumza kwamba kuna utofauti kati ya wadominere pamoja na wamalikia, na amezungumza vya kutosha tu. Kwa hiyo yaweke hapa hivi akili yako tu hapa ni di yako, mengine utajiongeza mwenyewe. Mimi nazungumza hapa na Tatano Official, nyuma ya kamera ni mtu asiyejulikana bana, ndo amesababisha mng'ao unakuwa ni wa mahana sana. Ameweza kutushikia mic, lakini japo tukutane kwenye kipindi kijacho, maana kuja yanafurahisha zaidi. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.